Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Magufuli imepongezwa na wakazi wa mji wa Shinyanga kwa jinsi inavyotekeleza ilani ya uchaguzi ya chama tawala CCM, ikiwemo uboreshaji wa miundombinu ya barabara nchini. Pongezi hizo zimetolewa na wakazi wa mji wa Shinyanga baada ya wakala barabara nchini TANROADS mkoa wa Shinyanga kukamilisha kazi ya uwekaji wa taa za kuongoza magari katika baadhi ya barabara zenye msongamano wa magari na watembea kwa miguu.
Mimi nashukuru sana kwanza TANROADS kwa kutupatia miundombinu kama hii ya taa, kwa sababu ni kwamba hii jambo ni zuri, kwa sababu kwanza cha kwanza kinaboresha mkoa, pia kinaboresha barabara, na tatu kinatoa elimu kwa madereva wa mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli sasa hivi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nguvu anayoenda nayo, na sisi tunatakiwa tumpe sapoti kubwa sana ili tuende na kasi yake kubwa anayotaka. Vizuri, vitu vingi sana kwa kweli. Kwa hilo mimi nampongeza na wala sina tatizo nayo.
Awamu hii ya tano kwenye utekelezaji ni asilimia kubwa mno kwa ahadi zile alizoahidi Rais ametekeleza, nadhani tusiseme 100%, ni 200% na pointi kwa ahadi alizoahidi mwaka 2015, na utekelezaji wake unaonekana ni mkubwa zaidi kuliko awamu zilizopita. Pili, nawapongeza TANROADS kwa jitihada walizozifanya, hasa baada ya kupata pesa hizo wamezitumia ipasavyo na kufunga taa za barabarani, na ni miaka mingi imepita hawajafanya hivyo, lakini kwa awamu hii ya serikali ya awamu ya tano wametekeleza vilivyo, na pesa hiyo nadhani hawakuipeleka sehemu yoyote zaidi ya kutufungia taa barabarani na taa za kuongoza magari.
Kwa upande mwingine, wananchi hao wamezishauri mamlaka zinazohusika zianze kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya taa za kuongoza magari kwa watembea miguu na wenye vyombo vya moto ili kuepusha mikanganyiko inayoweza kujitokeza.
Mimi naamini kwamba taa hizi baada ya kuwekwa zitasaidia watu kutii sheria za barabarani, hasa hasa kwenye sehemu ya muunganiko wa barabara kama hii, kwa sababu mara nyingi hapa zimewekwa. Tunashukuru sana serikali kutujali katika jambo hili, na kwamba wadereva wenzangu wawe makini kuzitii sheria za barabarani kama zilivyowekwa.
Mimi jina langu naitwa Deogratias Cosmas. Ni dereva bajaji manispaa ya Shinyanga hapa. Napiga town trip. Maoni yangu kufungwa kwa hizi taa za barabarani pengine zinaweza zitusaidie kama hatutapewa elimu kwanza. Mimi naona kwanza kwa watumiaji, yani wa madereva pamoja na watembea kwa miguu, kwa sababu Shinyanga ndo mara ya kwanza tunawekewa hizi taa. Kwa hiyo elimu itatusaidia. Tunaweza kuwa kama vile taa kama vile mapambo. Kuna wataka kuja hapa wanakuwa wanapigia picha hapa, wanagongwa kwa ajili ya kuzishangaa tu. Kwa hiyo kwanza elimu itolewe kwamba hizi zinatakiwa zitumike vipi kwa madereva pamoja na watembea kwa miguu. Hayo ndio.
Pongezi kama hizo pia zimetolewa na wananchi wa mji mdogo wa Maganzo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga baada ya TANROADS kuweka taa za barabarani katika barabara kuu ya Shinyanga Mwanza inayopita katika mji huo.
Asante. Kwa jina naitwa Emmanuel Charles Masanja, ni mkazi wa Maganzo. Kwanza kabisa nashukuru kwa kufanyia hii huduma ya kuweka taa barabarani kwa sababu mji kwanza umependeza. Umeona? Yaani tumelingana na watu ambao ni wa kwenye jiji kama Dar es Salaam, kama Mwanza, kama wapi. Kwa hiyo hii huduma imetusaidia sana. Itimini kwamba tunatakiwa kumpongeza Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu ni juhudi zake, na alikuwa yani zamani zilikuwa ni sera, unaona? Kwa sasa hivi yani wanafanya kwa nadharia na vitendo moja kwa moja, kwamba akisema kwamba tunafanya kitu fulani basi kinafanyika moja kwa moja.
Meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoani Shinyanga Mibara Ndirimbi anazungumzia juu ya miradi ya uwekaji wa taa za barabarani na zile za kuongoza magari katika mji wa Shinyanga.
Katika manunuzi huwa kuna fedha inayosalia. Pale inaposalia ndipo mnaona ni matumizi gani mnaweza mkafanya ya msingi. Kwa hiyo tulichoanza nacho baada ya kupata masalio ya fedha, tukaomba kibali kwamba sasa kwenye matumizi yetu ya mwaka tunahitaji hii fedha nayo iliyosalia tuweze kuweka taa za barabarani kwanza kwa ajili ya mwanga, lakini pia kuweka taa za barabarani za kuongozea magari na waenda kwa miguu. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa sababu ya malengo ambayo pia kwenye baraza au kikao kikubwa cha mfuko ya bodi ya barabara ya mkoa na kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kukiagiza kikao kile kwamba kama kuna uwezekano basi TANROADS wajitahidi kutuwekea taa za barabarani kwa ajili ya kuongozea magari.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa madjs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.